Sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, la, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo limeshikwa naye Kristo. Bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo limeshikwa naye Kristo. Nitashinda mimi, nitashinda.
Na sisi familia ya wana Gabrieli tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Gabrieli atusaidie kuachana na mambo ya kidunia na kufuata mambo yanayompendeza yeye Mungu. Nia za misa. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya shule ya Mtakatifu Gabrieli. Kumshukuru Mungu kwa ufaulu mzuri wa wanafunzi wetu wa kidato cha pili na kidato cha nne. Kuwashukuru wazazi wote wanaoshirikiana na walimu kuwajenga watoto wetu kimalezi. Na kuwashukuru walimu na walezi wote wa shule yetu ya Mtakatifu Gabrieli. Pia kuiombea roho ya marehemu baba yake mkuu wetu wa shule, mzee wetu Fortunatus Leba anayezikwa leo hii. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu, ulimfundisha Mtakatifu Gabrieli kuyatafakari kwa ibada mateso ya mama yake mpendelevu, na hivi alifikia kilele cha utakatifu. Tunakuomba tushiriki mateso yake na kukingwa daima na ulinzi wake Bikira Maria mtakatifu wa mateso. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao.
Ya 17 mpaka ya 24. Yesu alipoanza tena safari yake, mmoja alimjia mbio, akapiga magoti mbele yake, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanyeje niupate uzima wa milele? Akamjibu, kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Unazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usitoe ushahidi wa uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako. Naye akajibu, Mwalimu, hayo yote nimeyazingatia tangu ujana wangu. Yesu akamtazama, akampenda, akamwambia, unapungukiwa bado kitu kimoja. Nenda ukauze vitu ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo nifuate. Aliposikia hayo, alisikitika, akaenda zake akiwa mwenye huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama pande zote, akawaambia wanafunzi wake, ni vigumu sana tajiri kuingia katika utawala wa Mungu. Wanafunzi wakastaajabishwa na maneno yake. Yesu akawaambia tena, watoto wangu, ni vigumu mno kuingia katika utawala wa Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuna sherehe sikukuu ya somo wetu, somo wa shule hii ambapo tumepoapoa hivi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Changamke jamani. Mtakatifu Gabrieli alikuwa anachangamka hata alipokuwa kwenye kitanda, alipokuwa anaumwa, watu wanakuja kumwangalia pale, watu wanakuja kumwangalia wanahuzunika, wanaona amezofika, ila yeye anatabasamu. Daima alikuwa anatabasamu siku zote. Kumbe na sisi jitahidi tabasamu. Sasa sisi kwenye sherehe alafu tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya masomo yetu ya leo, sikukuu ya Mtakatifu Gabrieli, somo wa shule yetu. Gabrieli ni somo wa shule yetu. Na katika somo la kwanza tunaona Yohane, ule waraka wa kwanza wa Yohane kwa sisi wote, kwa watu wote, sisi wote, anatuambia kwamba tusiyapende mambo ya ulimwengu, msiupende ulimwengu. Na ameorodhesha pale hayo mambo ya ulimwengu ambayo anakataza sisi kuyapenda, kwamba kwetu sisi anamaanisha nini kuyapenda mambo ya ulimwengu? Manake yale mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Maana ameorodhesha pale tamaa mbaya, vitu vyote ambavyo tunaona ni makwazo kwa Mungu, havimpendezi Mungu. Sio tu havimpendezi Mungu, haviwapendezi pia na wenzetu. Maana tunaalikwa kwamba tusiyapende, kwamba tukipenda huku maana yake tunakuwa hatumpendi Mungu. Na mizani hata siku moja.
Ili nipate uzima wa milele? Nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Yesu anamwambia, umezijua amri za Mwenyezi Mungu? Alisema hizo ni toka nikiwa kachanga, zote hizo nazifuata, zote nazishika. Akamwangalia, akampenda, akasema huyu sawa. Ila baadaye anapomwambia ende akauze mali zake ili aweke hazina yake mbinguni, huyu bwana ananyong'onyea, anatoka pale amenyong'onyea. Maana kunyong'onyea ni ishara kwamba bwana, hiyo unayoniambia ni mambo magumu, siyawezi, ndio hiyo ishara. Kumbe na sisi wana Gabrieli na watu wote leo tunaalikwa sisi maisha yetu kwanza kuzifuata amri za Mungu, kuacha kuyapenda mambo ya dunia, kuacha kuyakumbatia mambo ya dunia, na baada ya hapo tujiwekee sasa sisi hazina zetu mbinguni. Ndugu zangu, zimetajwa pale, nadhani kila mtu anaziimba toka mdogo, toka mafundisho anaziimba, zote anaziimba. Sasa je, kila mmoja wetu ajiulize kutoka ndani kabisa ya moyo wake, je, ni kweli hizi amri za Mwenyezi Mungu katika maisha yangu ya kila siku, je, ninaziishi? Nisiishie tu kuziimba, kuzielewa kama yule bwana kwamba hizo nazijua, nizifuata. Je, ninaziishi katika maisha yangu ya kila siku? Ninaziishi katika maisha yangu ya kila siku? Manake kubwa ni kumpenda Mungu na kumpenda mwenzangu, kumpenda yule ambao naishi naye, kuwapenda jamii nzima, kuwapenda taifa zima. Je, kweli nikijiuliza mimi mwenyewe, yani kila mmoja ajiulize tu na ajijibu, kweli ninaziishi? Kweli najiwekea hazina mbinguni? Kweli ninawapenda wakubwa wangu? Mimi kama mwanafunzi, je, walimu wangu wanavyoniambia, je, kweli natii? Au naishia tu kulalamika, mwalimu fulani hanipendi hivi na hivi? Wanavyoturekebisha, je, kweli tunarekebishika? Au wanaturekebisha katika hali ya mapendo, ila sisi tunachukulia kitu kingine, kwanza huku chini chini, hivi na hivi, na kwanza kufanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu siku zote atujalie. Hatuwezi kusema tutazishika amri za Mwenyezi Mungu, tutazifuata kwa juhudi zetu, kwamba hatutayafuata malimwengu kwa juhudi zetu tu sisi wenyewe, hapana. Ila kumbe tumshirikishe Mwenyezi Mungu, kumbe tuwe watu wa sala. Hapo ndio kinapokuja kitu kwamba kuwa mtu wa sala, ili Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kweli kuzishika amri zake, kama mwanafunzi, kama mzazi, kama mwanajumuiya tu wa Mtakatifu Gabrieli. Je, ni kweli nazishika hizo amri? Ni kweli nampenda Mungu? Ni kweli nawapenda wenzangu? Je, upendo wangu, watu wanaonja huu upendo wangu katika jumuiya pale ya Mtakatifu Gabrieli? Je, watu wanaonja upendo wangu? Au wakiniona mimi basi, yaani nikishaonekana tu, basi huyu anapita, hata kama watu wanaongea ongea na nyamaza. Kwa hiyo watu waonje upendo wetu, tujiwekee hazina zetu mbinguni. Kwa hiyo lazima watu wanaonjaje upendo wangu? Wanaonja upendo wangu kupitia katika matendo yangu, kupitia katika maneno yangu. Daima niwarekebishe watu kwa moyo wa upendo. Hata kama narekebisha wenzangu, mimi mwalimu narekebisha wanafunzi, mimi mwanafunzi namrekebisha na mwanafunzi mwenzangu. Je, ninamrekebisha kweli kwa upendo, kweli kwa kumtanguliza Mungu, au kwa kujitanguliza mimi mwenyewe? Mimi mwenyewe kwa binafsi yangu, au kwa kupenda sifa kwamba wewe kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Nataka nimwaibishe mwenzangu ili mimi nionekane ni mtu sahihi. Hapana. Kumbe hazina zetu tujiulize, sasa mimi mwanafunzi, sasa Mwambia mwenzangu ukweli, ila katika lugha ya upendo. Ndugu zangu, haya yote ndiyo aliyokuwa anayafanya Mtakatifu Gabrieli. Mtakatifu Gabrieli. Huyu Mtakatifu Gabrieli yeye alikuwa mtoto wa gavana. Kwa sasa hivi, kwa Kiswahili cha sasa hivi tunasema alikuwa anatokea familia ya Kishua sana. Anatokea familia ya Kishua, alikuwa mtoto wa gavana. Ila pamoja na kuwa mtoto wa gavana, ila baba yake, manake mama yake alifariki akiwa na miaka 4 tu. Alianza dada yake, baada ya mwezi akafariki mama yake. Ila hii familia haikukata tamaa, iliendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Utaona kwamba chimbuko la sala ilianzia ndani, ilianzia katika familia. Baba yake akawa mtu wa sala. Kabla ya kwenda kazini lazima waende katika misa asubuhi, anachukua na Gabrieli. Kwa hiyo hiyo ilimfanya hata yeye Mtakatifu Gabrieli awe mtu wa sala. Na akajiweka, baada ya mamake kufariki, akajiweka chini ya Mama Bikira Maria, mama wa mateso. Akajiweka chini ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo mama yake sasa rasmi akawa Mama Bikira Maria. Kumbe aliendelea tu kumtegemea Mama Bikira Maria. Hapo inatuambia nini? Inatuambia aliendelea kuwa mtu wa sala. Toka akiwa mdogo aliendelea kuwa mtu wa sala. Na daima pamoja na kuwa mtu wa sala, pia tunaambiwa alikuwa mtu ambaye ana ushirikiano sana na watu. Pia aliwapenda sana sana watu maskini, alikuwa anaenda kuwasaidia. Kwa hiyo kumbe na sisi, je, ninamsaidiaje mwenzangu? Hata mawazo yangu ambayo yatakutoa pointi moja kwenda pointi nyingine, huo ni msaada tosha kabisa. Ila yawe ya kujenga, yawe ya kumpendeza Mungu. Sio wewe mawazo yako bwana, wewe mbona utoki? Mimi naruka naenda kuroka, si unaona sikamati, twende. Hatusemei hayo. Hayo sio mawazo ya kujenga, sio mawazo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wewe hata hujawahi kuiba hata siku moja. Si unaona nachoropoa hivi. Hayo sio mawazo ya kujenga. Sio mawazo ya kujenga. Kwa hiyo Mtakatifu Gabrieli aliendelea hivyo hivyo hata alipoingia utawani. Aliendelea kuonesha moyo wake, moyo wa sala, moyo wa kuwasaidia wengine. Na pia alikuwa na moyo sana sana wa utii kwa wakubwa wake. Baada tunaambiwa alipokuwa mtawa, yeye mara nyingi alikuwa anajichunguza kwamba ngoja na mimi nianze anajichunguza matendo yake aliyofanya. Siku moja alikuwa anajichunguza kuona kama amefanya dhambi, ila akasema huku ni kukufuru, huku sio sahihi. Kwa nini? Akamuita hadi mlezi wake, mkubwa wake, akamuita mkubwa wake, ikabidi aanze kuongea naye, aanze kumshauri. Kumbe Mtakatifu Gabriel anatupa picha gani hapa katika maisha yangu ya kila siku? Je, ninakaa siku naanza kuchunguza mienendo yangu, naanza kufikiria nimepita vipi, wiki imeishaje? Je, wapi nimemkosea Mungu? Wapi nimewakosea wenzangu ili nijirudi? Kwa hiyo kumbe kila mmoja wetu awe anapata muda wa kukaa na kujitafakari. Kujitafakari. Je, hizi amri za Mungu katika hii wiki, je, nimezifanya ndivyo inavyostahili ama sivyo? Na baada ya kujichunguza, baada ya kujioji, mwisho wa siku nikikuta ni sehemu moja au nyingine nimemkosea Mungu, nikimbilie sakramenti ya upatanisho. Ndiyo yaliyokuwa maisha ya somo wa shule yetu Mtakatifu Gabrieli, maisha ya kukaa na kujichunguza, kukaa na kujitathmini. Kwa hiyo kumbe kila mmoja wetu lazima akae na awe anajitathmini. Je, hizi amri za Mwenyezi Mungu nimezishika inavyopaswa? Haya malimwengu, je, nimeyakumbatia au nimeachana nayo? Maanake nikiona nimeyakumbatia, kumbe Mwenyezi Mungu nimeachana naye. Nikae nijiulize. Maanake nikishakaa, nikishachunguza, nikishajiuliza, baadaye naona kwamba sehemu fulani sikuenda sawa, kwamba Kwamba sehemu fulani sikwenda sawa, sikwenda inavyostahili. Mimi kama mwanafunzi, mimi kama mfanyakazi, sikwenda inavyostahili sehemu fulani. Baada ya kuona hicho kwamba sasa namuomba Mungu ili kwa wiki inayoanza au kwa mwezi unaoanza sasa niache kile kitu, ila kwa msaada wa Mungu. Hata siku moja isije kafika kipindi tukaweka nguvu zetu za kibinadamu mbele afu nguvu za kimungu tukaziweka nje. Hapana, daima tukifanya hivyo, mwisho wa siku tutakuwa tunajikuta tunaanguka pale pale, tunajikuta tunaanguka kwa sababu natanguliza nguvu za kibinadamu kuliko nguvu ya kimungu. Kumbe ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie siku zote za maisha yetu kwamba cha kwanza tuyaache mambo ambayo hayampendezi Mungu, mambo ya ulimwengu, tufuate amri zake, tufuate amri zake na tujiwekee hazina yetu kupitia kwa maneno yetu, kupitia kwa matendo yetu. Maneno yangu yawe maneno ya faraja, yawe maneno ya upendo. Sio kila neno langu linalotoka ni la kukatisha watu tamaa, ni la kufanya hivi, ni la kuangusha watu, na matendo yangu nayo ndio yanakuwa hivyo hivyo, matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, matendo ambayo badala nipeleke watu kwa Kristo na watoa watu kabisa kwenye mstari wa kwenda kwa Kristo na wapeleka sehemu nyingine. Hapana. Kumbe kwa maombezi ya Mtakatifu Gabrieli ambayo yeye kupitia maneno yake na matendo yake alikuwa daima anawapeleka watu kwa Kristo, kwa maombezi yake nasi tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Gabrieli, nasi tupeleke watu kwa Kristo kupitia kwa maneno yetu na matendo yetu, daima yawe ya kumpendeza Mungu siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Na kiongozi asiyejiongoza mwenyewe akawa mfano halisi, huyo kawaida ni mzigo. Kiongozi lazima ajipambanue kwa kuwa mfano mzuri, sio kujipambanua kwa kusimamia tu, kwa kuwa mfano mzuri. Maana yake kuamka asubuhi, kuhakikisha mabweni yako masafi, kuhakikisha naye anavaa vizuri, kuhakikisha yuko smart kila wakati. Huyu ndiye kiongozi, ndio modo, wengine wote watamwangalia. Wakikuona wewe ni hovyo hovyo, hata ukitoa tamko la uongozi wako halitasikilizwa, kulingana anaoongea ni hovyo. Na nadhani nyinyi si ovyo, mpaka wenzenu wamewachagua, wameona kwamba ni mnafaa kuwaongoza. Najua kati yenu kuna kidato cha 4, cha pili, cha tatu mpaka cha kwanza, kuna ugeni pia, lakini mtajifunza taratibu katika ndani ya kazi. Mimi niishie hapo kwa maneno yangu ya kuwaasa, na nimetamka haya kwa sababu mimi na nyie tunakutana huko maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nitakwambia siku nilisema nini pale, unakumbuka? Kama unakumbuka haya tulioongea siku ile. Utatu shughuli mimi na wewe itaanzia pale pale. Kwa hiyo kupokea uongozi pia umenipokea na mimi pole pole sana, na mimi nipo humo kwenye kuongozwa, lakini tutapambana kama utatimiza wajibu wako vizuri. Niishie hapo, nimkaribishe padri kwa ajili ya baraka.
Karatasi nishaiweka. Wakati anaendelea kugawa yale maneno, tutaanza mimi, kila mtu anasema jina lake mmoja mmoja, tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo mmoja mmoja tutaanza hapo, kila mtu anasema jina lake. Shamaliza, kila mtu shamaliza kule mwishoni, wanasema wa kidato wote, tunaendelea hadi mwisho, sawa? Hadi pale Mwenyezi Mungu nisaidie. Nadhani tumeelewana.
Mimi Lucia Hilarius.
Mimi Amara Richard.
Mimi Rachel Bernard.
Mimi Mariam John.
Mimi Esther Jeremy Mtura.
Mimi Martha Emmanuel Sengerema. Mimi Christina Christian Fidelis.
Mimi Rafael Leonard.
Mimi Jerry Amani.
Mimi Kabizali Mimi.
Mimi Catherine Boris.
Tunaelewa kwa wote.
Au kuchaguliwa kuwa kiongozi wao.
Kila mtu anataja nafasi yake kwa ujumla, kwa pamoja. Kila mtu anataja nafasi yake. Kiongozi wa tuendelee.
Naapa kuwa nitakuwa mwaminifu katika kutimiza wajibu wangu kwa wanafunzi wenzangu, walimu na wanafunzi wote wa jumuiya hii ya Mtakatifu Gabrieli. Nitalinda na kutunza mali zote za shule. Nitatekeleza majukumu yangu yote kwa ufanisi, kwa kuzingatia taratibu na sheria. Nitalinda na kusimamia sheria na taratibu zote za shule. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwisho tunasema Ee Mwenyezi Mungu afanyaje?
Nisaidie.
Kwa hiyo sisi tuwe mbele, tuongoze wenzetu vyema, tusije tukawapeleka wenzetu shimoni. Sasa tunaelewana? Tusije tukawapeleka wenzetu shimoni. Sisi tuwe ndio viongozi. Na tulisema hapa katika tunapoendelea kwamba hata zile sheria nitalinda na kutunza mali zote za shule. Mimi ndio kiongozi. Baada ya kufanya usafi nimeacha tu mfagio huko. Yaani mimi kiongozi, alafu nimeacha mfagio huko. Nimeenda kulima jembe nimelirudisha. Kumbe mimi kama kiongozi ndio nahitajika hata watu wamemaliza kufanya usafi, naangalia, je, vitu vyote vimerudi pale vinapostahili? Maana mimi ndio niwe wa kwanza kubainisha, je, nani arudishe kile kitu. Ndio nimfuate nimwambie bwana, hiki kitu, huu mfagio, hili jembe lilitakiwa likae sehemu fulani. Sio mimi kiongozi ndio nakuwa wa kwanza kuacha. Hadi mwenzangu ambao hata sio kiongozi ndio ananishtua. Je, kaka mkuu, mbona umeacha jembe hilo? Wewe kiongozi wa usafi, mbona umeacha mfagio huo? Mimi ndio nitakuwa wa kwanza sasa kuona. Nitatekeleza majukumu yangu yote kwa ufanisi, kwa kuzingatia taratibu na sheria. Kwa kuzingatia taratibu na sheria. Je, sheria za shule, je, mimi ndio nakuwa wa kwanza kuzifuata? Je, watu wananiona kweli mimi natekeleza zile sheria? Au mimi ndio nakuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria? Kama kiongozi ndio natakiwa mimi ndio niwe mstari wa mbele katika kutekeleza zile sheria, katika kufuata zile taratibu za shule. Mimi ndio niwe wa kwanza kabisa. Na nyingine nasema nitalinda na kusimamia sheria na taratibu zote za shule. Nitalinda na kusimamia sheria na taratibu. Kumbe ninavyolinda, ninaposimamia zile, mimi ndio niwe wa kwanza kuzifuata. Watu waige kwangu, sio tu kwa maneno, hata kwa matendo. Nisije nikaa tu nawaambia wewe, mbona taratibu za sheria zile za shule mbona ufuate, wakati mimi mwenyewe ndio nazikiuka. Mimi mwenyewe siku zote ndio nakuwa wa kwanza kuzikiuka. Kwa hiyo kumbe ninaalikwa kwamba niwe wa kwanza katika kuzifuata zile taratibu na sheria za shule. Mwisho wa siku, na dada mkuu ameshika ameongea kwa niaba ya wengine, sisi wengine wote, ndio maana tunasema ewe Mwenyezi Mungu nisaidie, kwamba nisije nikaacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika huu uongozi wangu. Kumbe katika uongozi lazima nimshirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu daima ndio anisaidie. Mwenyezi Mungu ndio awe kiongozi wangu, anionyeshe njia ya kupita. Sije kusema mimi naweza mimi mwenyewe nitaweza mimi peke yangu. Hapana, mwisho wa siku naweza nikajikuta naanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku katika yote lazima tumuombe Mwenyezi Mungu.
Yote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka hii tukiomba kwa hisani tupate uhuru kamili katika kukutumikia wewe, kama ulivyomjalia Mtakatifu Gabrieli kuwa kama mtu aliyejinyima anasa zote za dunia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakusifu na tunakubariki katika sikukuu ya Mtakatifu Gabrieli. Yeye alijifunza jinsi ya kumtafakari Bikira Maria katika mateso yake chini ya msalaba wa mwanao na kuacha mfano wa mapendo, na kwa kuwa mfano bora kwa kanisa lako. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuungama katika kazi zako za ajabu, sisi tunaotafuta ushirikiano naye na msaada wa ulinzi wake na kuufikia mji mtakatifu wa mbinguni. Nasi pamoja na jeshi la malaika na watakatifu tunakuimbia wimbo wa kukusifu tukisema bila mwisho.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Na kutukuza
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na waklero wote. Mkumbuke mtumishi wako Fortunatus Reba uliyemwita kwako tangu dunia hii. Umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira Mriamu wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Mtakatifu Gabriel, Mtakatifu Gemma Galgani, tustahili pamoja nao kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani.
E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ulizotujalia katika sikukuu ya Mtakatifu Gabrieli. Tunakusihi uzipokee kwa wema sala zetu kwa njia ya Bikira Maria uliyempa mwanao mwili, ambaye katika karamu hii tumeonja utamu wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya sehemu ya ibada ambayo ndio sehemu ya msingi kabisa ya siku ya leo ya sherehe za Mtakatifu Gabrieli, somo wa shule yetu, lakini pia ni mpashonisti kijana aliyefariki katika umri mdogo sana kwa ugonjwa wa TB miaka ile. Mtasoma historia yake huko baadaye. Na ni mlezi pia wa vijana, mlezi mwenza wa vijana. Alois Gonzaga ni mlezi wa vijana duniani, lakini mlezi mwenza ni Mtakatifu Gabrieli wa mateso ya Bikira Maria, ambaye ni huyo ambaye tunamwadhimisha leo, ambaye ndio mlinzi na msimamizi pia wa shule yetu. Ukiona picha zake anaonekana kijana, sio kama umefabricate, hapana. Amefariki akiwa na miaka 24, 20 ngapi? Akiwa na umri mdogo sana. 20 ngapi? 24. Umri mdogo sana. Ni washukuruni nyote kwa kushiriki ibada ya misa, nyote mliofanikiwa kufika muda ule. Ingawa tuko nje ya muda kidogo kutokana na ratiba yetu ya kule, lakini napenda kusema Mungu awabariki sana. Na kabla sijamruhusu Padri Nicolaus Balama ambaye ni padri mpya kwa shirika la Pasionisti aliyepadilishwa hivi punde huko kwao Shinyanga. Yeye ana kwao kwingi Shinyanga na Iringa, lakini hasa Shinyanga. Amepangiwa parokia ya Yohana wa 23 Kimara Baruti, Dar es Salaam, kama paroko msaidizi. Kwa hiyo amekuja huku pia kwa ajili ya kusoma misa ya shukrani hapa, na pia alifanya utume Itiso, ataenda kufanya misa ya shukrani leo jioni nadhani baada ya sherehe hizi atakimbia Itiso kwa ajili ya kuwa ibada ya misa ya kesho ya Jumapili. Amekuwa nasi kwenye utume pale shuleni kwa utume mmoja wa kwanza kabla ya ushemasi, na baada ya ushemasi amekwenda kufanya pia utume na sehemu nyingine. Tunakushukuru Baba Padre kwa maneno yako mazuri ya busara. Tukushukuru pia kwa utayari wako wa kukubalia kuwasaidia watoto wetu kwenye safari ya kiroho hapo jana, maana yake kwa upande wa retreat au the collection day, lakini pia maungamo wale ambao walikuwa wanahitaji sakramenti ya kitubio. Tunakushukuru katika hilo. Mungu akubariki sana. Tumshangilie basi na makofi. Makofi mpaka ya kuomba haya, wakati mwingine yanavunja moyo. Sijui kama makamu mkuu wa shule ana neno la kusema kabla sijamruhusu abariki. Makamu mkuu wa shule ndio atakayekuwa kiongozi wetu kule, kwa sababu mkuu wetu wa shule amepata msiba wa baba yake mzazi, fariki ghafla jioni moja juzi hapa nyumbani. Kwa hiyo jana wamsafirisha msiba kupeleka Kurio nadhani kwenda kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo hata kuwepo makamu atachukua nafasi yake na walimu wengine wapo hapa kwa ajili ya jukumu hili la Mtakatifu Gabriel. Niseme nyote kwa pamoja, kuanzia kwaya, usafiri na walezi wetu, patroni wote wawili na wote mlioshiriki, mmetuimbia vizuri, tumemshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeimba leo kwa kwaya yetu, tunaamini kwamba next time tutaimba vizuri zaidi na nyimbo mpya zaidi. Mungu awatie nguvu, awaimarishe tuweze kuimaliza siku yetu vizuri. Na niwashukuru pia vyombo vya habari kwa kushiriki nasi kuanzia sehemu hii ya ibada, na tunawakaribisha nyote pia sehemu ya pili ya sherehe zetu kule nyumbani St. Gabriel Technical Secondary School. Niseme karibuni, na baada ya hapa tuharakishe tuwahi kule ili mambo yaende pia kadri ya utaratibu. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya baraka, na mimi ni washukuru wote, nimshukuru Mungu kwa zawadi ya siku hii ya leo, nimshukuru Padre Babene ambao ndio meneja wa shule na wanafunzi wote na jumuiya nzima kwa kunikaribisha. Mungu awabariki sana. Tusimame kwa ajili ya baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.